Mkuu wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ahimiza uwajibikaji katika mauaji ya Sweida. Habari kamili. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na kansela wa Ujerumani Friedrich Merz wametia saini mkataba wa kihistoria unaolenga kuimarisha ushirikiano wa ulinzi, huku mataifa hayo ya Ulaya yakijaribu kuilinda Ukraine na kujilinda wenyewe dhidi ya Urusi yenye msimamo mkali, hasa katika wakati ambapo msaada kutoka kwa serikali ya Rais Donald Trump wa Marekani umekuwa wa mashaka. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na Starmer, Kansela Merz aliyesifia makubaliano hayo ya kuwa ni ya kihistoria.
Das ist ein historischer Tag für
Hii ni siku ya kihistoria kwa mahusiano kati ya Ujerumani na Uingereza. Tunataka kushirikiana kwa karibu zaidi, hasa baada ya Uingereza kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya. Tumekuwa tukichelewa sana kuhitimisha mkataba wa aina hii kati yetu. Tunataka kushirikiana kwa karibu zaidi katika maeneo ya ulinzi, sera za kigeni pamoja na sera za kiuchumi na za ndani. Kuna maeneo mengi sana ambapo Uingereza na sisi tunaweza kushirikiana kwa karibu zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Können noch enger als in der Vergangenheit.
Viongozi hao wawili walijadili kwa kina mipango ya kuitumia silaha zaidi Ukraine, hasa baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kuashiria kwamba ataiuzia nchi ya jumuiya ya NATO silaha ikiwemo mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot ambayo Kiev imekuwa ikihitaji. Ziara ya Merz inajiri wiki moja baada ya ziara ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron nchini Uingereza, huku kansela Merz akitarajiwa kuwa mwenyeji wa Macron mapema wiki ijayo. Brussels. Nchi 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuanza awamu ya 18 ya vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine baada ya kusitishwa kwa wiki kadhaa kufuatia pingamizi kutoka Slovakia. Vikwazo hivyo vinakusudia kupunguza zaidi mapato ya Urusi kutokana na mauzo ya mafuta kwa nchi zisizo wanachama wa Umoja wa Ulaya na pia kuathiri sekta ya kifedha ya Urusi. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema wataendelea kuongeza mbinyo hadi pale Urusi itakapositisha vita dhidi ya Ukraine. Slovakia ilikuwa kizuizi kikuu cha makubaliano hayo, ambapo waziri mkuu Robert Fico alitishia kutumia kura ya turufu, lakini hatimaye makubaliano yalifikiwa baada ya Slovakia kupewa hakikisho kuwa haitapata athari kubwa za kiuchumi endapo Umoja wa Ulaya utaamua kusitisha kabisa uagizaji wa gesi kutoka Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza duru mpya ya vikwazo hivyo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi, akivitaja kuwa muhimu na vilikuja katika wakati mwafaka. Geneva. Mkuu wa ofisi ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa wito kwa mamlaka za mpito nchini Syria kuhakikisha uwajibikaji na haki kwa mauaji na ukiukwaji wa haki za binadamu katika jimbo la Sweida kusini mwa Syria. Serikali ya Syria ilituma majeshi wiki hii katika mji huo unaokaliwa zaidi na jamii ya Druze ili kukomesha mapigano kati ya jamii hiyo na ile ya Kibedui, lakini ghasia hizo ziliendelea hadi pale usitishaji mapigano ulipotangazwa. Ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu imesema imepokea taarifa za kuaminika kuhusu ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu wakati wa mapigano hayo. Taarifa hizo ni pamoja na mauaji ya kinyama bila kufikishwa mahakamani, utekaji nyara na uharibifu wa mali binafsi uliofanywa na vikosi vya usalama na watu wanaohusishwa na mamlaka za mpito za Syria pamoja na makundi mengine yenye silaha wakiwemo wa jamii ya Druze na Kibedui. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Frankfurt. Wizara ya mambo ya ndani ya Ujerumani imethibitisha kuwarudisha kwao raia 81 wa Afghanistan waliopatikana na hatia kwa makosa ya jinai nchini Ujerumani katika operesheni ya pili ya aina hiyo tangu utawala wa Taliban uliporejea madarakani. Waziri wa mambo ya ndani Alexander Dobrindt alithibitisha kuwa ndege iliyowabeba raia hao wa Kiafghani tayari imeondoka na kwamba wote walikuwa wameamriwa kuhamishwa baada ya kupatikana na hatia. Ujerumani ilikuwa imesitisha uhamishaji wa raia kwenda Afghanistan na kufunga ubalozi wake mjini Kabul baada ya Taliban.
Kurejea madarakani mwaka 2021. Lakini serikali ya sasa ya kansela Friedrich Merz imechukua msimamo mkali zaidi kuhusu uhamiaji na imeanza tena uhamishaji wa wale walioitwa wahalifu wa kigeni, ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya kisiasa ya serikali ya mseto inayoiongoza. Na hatimaye Zurich. Timu ya taifa ya wanawake ya England imejikatia tiketi ya nusu fainali ya michuano ya Euro mwaka 2025 baada ya kusawazisha mabao 2 na kisha kuifunga Sweden mabao 3-2 katika mikwaju ya penalti. Ushindi huo unaendeleza mbio za England za kutetea ubingwa wa michuano ya Ulaya. Uhispania itakipiga leo na Uswizi, huku Ufaransa ikiwa na miadi na Ujerumani kesho Jumamosi katika mechi mbili zilizosalia za robo fainali. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Msikilizaji, aliyekusomea taarifa hiyo habari ni Saumu Njama. Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, amefanya mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari huko. Na nchini Syria, machafuko yalizuka upya usiku wa kuamkia leo kati ya jamii ya madhehebu ya Druze na koo za makabila ya Kibedui. Na kansela wa Ujerumani Friedrich Merz yuko nchini Uingereza kwa ziara ya kwanza nchini humo tangu alipoingia madarakani. Msikilizaji, kama ilivyo ada basi ya matangazo haya, unayo nafasi ya kushiriki. Muhimu tutumie ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook, wa Instagram pamoja na chaneli yetu ya YouTube. Nchini Syria, machafuko yamezuka upya usiku wa kuamkia leo kati ya madhehebu ya Druze na koo za makabila ya Kibedui kusini mwa nchi hiyo. Taarifa ya awali inaonyesha kwamba vikosi vya usalama vya serikali vinajiandaa kuingia tena kwenye mkoa wa Suida kudhibiti machafuko hayo, ingawa hivi punde wizara ya mambo ya ndani ya Syria imekanusha ripoti hizo. Israel imetumia mgogoro huu kuishambulia Syria mara kadha. Mengi zaidi anaarifu Saumu Mwasimba sasa hivi.
Shirika la habari la Syria muda mfupi uliopita limetangaza kwamba msemaji wa wizara ya mambo ya ndani Nurdin Albaba amekanusha ripoti zinazosema serikali inajiandaa kupeleka tena vikosi vya usalama katika mkoa wa Sweida. Serikali ya Syria iliondoa hivi karibuni vikosi vyake kwenye eneo hilo kufuatia makubaliano yaliyositisha mapigano ya siku chungu nzima kati ya jamii mbili za watu wa makabila Bedui na madhehebu ya Druze. Kwa mujibu wa maafisa wa Syria ambao hawakutaka kutajwa majina kwa sababu hawana mamlaka ya kuzungumzia swala hili, vikosi hivyo vya usalama vya serikali ya Syria vilikubaliana na baadhi ya makundi yenye silaha ya Druze kwamba wataingia tena kwenye eneo hilo kwa ajili ya kuweka usalama na kuwalinda na kuzilinda taasisi za serikali. Umoja wa Mataifa una wasiwasi na hali hii ya machafuko nchini Syria. Hivi leo mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameisisitizia serikali ya mpito mjini Damascus inayoongozwa na Ahmed Sharaa na mamlaka za nchi hiyo kuhakikisha uwajibikaji baada ya siku kadhaa za mapigano yaliyosababisha vifo vya takriban watu 600 katika mji wa Sweida. Aidha, jana naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na Mashariki ya Kati, Asia na kanda ya Pacific, Khalid Khiari akizungumza kwenye baraza la umoja huo mjini New York alilaani mashambulizi ya Israel yaliyofanywa hivi karibuni dhidi ya Damascus.
Nasisitiza kauli iliyotolewa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kulaani machafuko yote dhidi ya raia, ikiwemo matukio yote ambayo yanachochea uhasama na mivutano ya kimadhehebu na kuwapoka raia wa Syria fursa yao ya kupata amani na maridhiano baada ya miaka ya vita vya kikatili.
Israel imeitumia fursa ya mzozo wa vita kati ya jamii hizo mbili kwenye mkoa wa Sweida kujiingiza na kufanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya vikosi vya Syria ikidai inawatetea jamii ya wachache ya Druze. Marekani na Uturuki na mataifa ya Kiarabu yaliingia kati kusuluhisha na kufikiwa usitishaji mapigano siku ya Jumatano. Chini ya makubaliano hayo, makundi ya jamii ya madhehebu ya Druze na viongozi wao wa kidini walitakiwa kusimamia usalama wa ndani wa mkoa huo wa Sweida kwa mujibu Wa rais wa mpito wa Siria Ahmed al-Sharaa aliyezungumza jana Alhamisi. Itakumbukwa kwamba mapigano yalianza Jumapili kati ya wanamgambo wa Druze na jamii ya makabila ya Kibedui ambao ni kutoka madhehebu ya Sunni kabla ya vikosi vya serikali kuingilia kati machafuko hayo, ambapo taarifa zinadai walichukua upande wa mabedui. Mamia waliuawa katika mapigano ya siku 4 yakitolewa madai kwamba wapiganaji wanaoiunga mkono serikali waliwaua watu wa jamii ya Druze, kupora na kuteketeza majumba. Israel ilianzisha mfululizo wa mashambulizi ya anga yaliyoilenga misafara ya wapiganaji wa serikali pamoja na kuyashambulia makao makuu ya wizara ya ulinzi ya Siria katikati ya mji mkuu Damascus, katika kile ambacho kimeonekana ni hatua inayoweza kuutanua mzozo huo. Hivi leo Israel kupitia waziri wake wa mambo ya nje Gideon Saar imetangaza inawapelekea msaada wa kibinadamu wa Druze katika mkoa huo wa Sweida nchini Siria.
Shukran sana Saumu wa Simba. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz yuko nchini Uingereza kwa ziara yake ya kwanza nchini humo tangu alipoingia madarakani. Merz amekutana na mwenyeji wake waziri mkuu Keir Starmer ambaye miongoni mwa mambo mengine wamesaini makubaliano ya ulinzi, biashara na uhamiaji na kuahidi kuimarisha uhusiano wa ushirikiano wa utekelezaji wa sheria dhidi ya magenge yanayosafirisha wahamiaji kinyume ya sheria kwa kutumia ujia wa bahari wa Atlantic English Channel unaolitenganisha eneo la kusini mwa England na kaskazini mwa Ufaransa. Mengi zaidi ni katika ripoti hii ya Silvia Mwehozi.
Miaka 5 baada ya Brexit, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer na kansela wa Ujerumani Friedrich Merz wametia saini mkataba wa kihistoria jana Alhamis ambao unalenga kuimarisha ushirikiano wa kiulinzi na kuboresha utekelezaji wa sheria dhidi ya magenge ya wahalifu yanayosafirisha watu kwa njia ya magendo kwa kutumia ujia wa baharini wa Uingereza. Mkataba huo wa kurasa 27 unaojulikana kama mkataba wa Kensington unajumuisha mpango wa utekelezaji wenye vipengele 17 na ulitiwa saini katika hafla iliyofanyika kwenye jumba la makumbusho ya Victoria na Albert jijini London. Merz aliyekuwa katika ziara ya siku moja nchini Uingereza tangu aingie madarakani mwezi Mei ameitaja kuwa siku ya kihistoria katika uhusiano wa Ujerumani na Uingereza, akiongeza kuwa wanataka kufanya kazi kwa karibu zaidi, haswa baada ya Uingereza kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya.
Really surprised as well to realize that
Na nilishangaa kweli kufahamu kwamba haya ni makubaliano ya kwanza kati ya nchi zetu baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Hatukuwahi kuwa na mkataba kama huu. Nina matumaini makubwa sana kwamba sasa tunafungua ukurasa mpya katika uhusiano wetu wa nchi mbili katika suala la ushirikiano katika nyanja nyingi za siasa, haswa juu ya usalama, ulinzi, lakini pia juu ya mazingira ya kiuchumi na ushindani wa viwanda vyetu.
competitiveness of our industries.
Mkataba huo unalenga kuimarisha ushirikiano katika nyanja muhimu ikiwa ni pamoja na ulinzi, sera ya uchumi, uhamiaji na mapambano dhidi ya uhalifu wa kuvuka mipaka. Pia unaeleza hatua madhubuti za kurahisisha usafiri kati ya nchi hizo mbili kama vile safari za shule bila viza na mipango ya kuunganisha reli ya moja kwa moja. Aidha, pia kiongozi huyo wa Uingereza ameuelezea mkataba huo kama wa kwanza na wa aina yake kati ya nchi hizo mbili na kielelezo cha nia thabiti ya kufanya kazi pamoja na kwa ukaribu zaidi.
Together we signed the Kensington Treaty, first ever bilateral treaty between the United Kingdom and Germany.
Kwa pamoja tumetia saini mkataba wa Kensington, mkataba mkubwa wa kwanza kati ya Uingereza na Ujerumani. Ni kielelezo cha malengo na maadili yetu ya pamoja.
Expression of our shared aims and values, but
Ni mpango kazi wa vitendo unaojumuisha miradi mikubwa 17 ambapo tutaungana ili kutoa matokeo halisi yatakayoboresha maisha ya watu.
it's a practical work plan setting out 17 major projects where we will come together to deliver real results improve people's lives.
Kwa hivyo ni mkataba wa kihistoria wenye nia thabiti na matamanio.
It's an historic treaty, a statement of intent and ambition.
Viongozi hao wawili pia walijadili kwa kina mipango ya kutuma silaha zaidi Ukraine, haswa baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kuashiria kwamba ataziuzia nchi za NATO silaha ikiwemo mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot ambayo Kiev imekuwa ikihitaji kwa udharura. Ziara ya Merz imefanyika wiki moja baada ya ziara ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron nchini Uingereza.
DW tunavuma kwa kishindo.